Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. I go by for the name of Talent na niko Tanzania, napatikana pande za Kimara hapa. Kwa mahitaji ya external yenye full plugins unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini, na kwa mahitaji ya vifaa vya studio pia unaweza kuwasiliana na mimi nikakusaidia kuvipata, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania. Nadhani video nyingi sana za watu ambao nishawanunulia vifaa ziko hapo katika short zangu video, unaweza ukacheki pia ukapitia. Okay, so let's go. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukapiga amapiano tamu. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimepiga hapa ya kuna hii hi-hats, so inatusaidia kufanya drums zetu kuwa na utamu. I like that. So baada hapo kaja snare. So hii hapa ni kama kuna kama clap lakini pia kuna kama rim, so at the same time ndio tunapata kitu kama hichi hapa. And the next one ilikuwa ni conga, then kiki. Okay, so after that kitu ambacho tulikuja kupiga hapa kingine ilikuwa ni hizi hapa congas. So I like that. You see? Yani nimekwambia siri ya kupiga hii issue ni kuhakikisha kwamba unakuwa unapiga vitu fulani kama vya asili asili sana, yeah, ndio unaweza kupata ile groove ya mziki kama huo. So hapo kuna konga. So na pia siri ya kupiga konga ni lazima ziwe zina maswali na majibu. Yeah, just like that. Kwa hiyo nilisema kama ikianza nyembamba inamalizia nzito, ikianza nzito inamalizia nyembamba. Ndio maana mchanganyo unaenda kinde kundum tum te kinde kanda tum te, ndio unapata ile taste sasa. Uwezo kupiga tu kundum tuk kundum tuk kundum kut. Lazima ziwe zinapishana tende tum tende tum. Ndio unapata ile taste ikianza dum te dum te. Kwa hiyo usipige ngoma nzito sana na usipige ngoma nyembamba sana, lazima kuwe kuna nzito, lazima kuwe kuna nyembamba, na pia zinakwenda kwa kupokezana, ndio unapata ile taste nzuri. So percussion zetu ndio zikawa zimeenda kama hivi. And then ikaja hapa konga nyingine ya mwisho. Hii hapa nimeipani, hii hapa. Yes, then baada ya hapo tukamalizia na shakers. Hapo ndio ikawa mwisho wa drums zetu. And then baada ya hapo ikaja chord, ilikuwa ni guitar, ilikuwa imetumia PC 02 Fredit Stereo hii hapa. Yeah. Kwa hiyo hii ndio rhythm yangu ambayo imelia katika muziki wangu wote. Okay, ni gitaa nzuri hii hapa. Ya, kama huna pia unaweza kuipata kwa Talent, iko na preset umeona, iko na vitu kibao, ma electrical guitar, manini, ma acoustic, iko full na bass na nini fresh. Kwa hiyo nikaitia kwenye stereo, ya nikaipani. So tukisikiza kwenye drums kwa pamoja. And then baada ya hapo ikaja kodi hasa kwa ajili ya kuziba ile carpet, yani kuziba ule uwazi ambao upo kati ya guitar pamoja na drums, okay? Ndio nikapiga hii.
Okay, yes, wako pamoja kwenye kodi, kwenye mziki. Ikaja bass. I like the bass, I like the bass the way it sound, man, kwa sababu mziki ni bass na kiki bwana. Bass ikibounce vizuri na ikapita vizuri kwenye moyo, lazima utachezesha kichwa. Tusikize bass yangu jinsi nilivyoipiga. I like that. Nimetumia Omnisphere Trian. Hii ni bass ambayo nimetumia katika beat zangu nyingi sana. Hata ile ya kompa ambayo nilikuwa nimeelekeza nimetumia hii bass. So it is a really really good bass. Make sure unaipata hii, na kama huna talent nipo hapa, unaweza kuwasiliana na mimi ukaipata, ukapata ya kwako pia ikakusaidia katika beat zako, okay? And then katika beat yetu ikawa imesound hivi. Hapa tulikuwa tumeongeza marimba. So haya hapa ni mazuri. So hii ni plugin ambayo ina marimba peke yake. Iko available kwa talent, unaweza ukaipata this time kama utaamua kunipigia au kunicheck WhatsApp kwa sababu na talent nahitaji plugin na mimi iweze kunisaidia, so utaipata bila ya kupoteza muda. Okay, hii ilipigwa hivi. Very simple tu, hamna mambo mengi. Tusikize kwenye muziki. And then kitu kingine hapa ilikuwa ni hapa. Nimejaribu kuchanganya ladha tofauti kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masikio ya msikilizaji hayazoei mziki wa staili moja kwa muda mrefu. So namletea kitu fulani kipya, afu pia namrudisha tena katika ile sound iliyopita. So inasaidia kumfanya msikilizaji awe na more interest ya kuendelea kusikiliza mziki, kwa sababu mziki unakuwa na taste tofauti tofauti. Safari inakuwa ina kona, ina milima, ina mabonde, ina nyoka, ina kunja, nini nini. So hiyo ndio inafanya maisha yawepo. Hapa nilikuwa nimepiga cha kwanza ni okay, hii hapa ni from Kontakt, mambo fulani hivi ya Kiarabu Arabu kidogo. Okay, hizi ni filimbi filimbi fulani hivi, kwa hiyo nilikuwa nimeweka na vitu vingine vyote ni vile vile. Na log drum. Yes, hii log drum kila mtu ana namna yake ambavyo anaweza akapiga. So yeah, hii mimi niona nipige hivi, lakini wewe pia unaweza kupiga unavyopenda wewe, lakini lazima uzingatie tunaendaje ili kusudi uweze kupata ile test. Baada ya hapo nikamaliza nikaweka na hii. Yes, hapa nimetumia Triton. Yeah, so sikupiga sana. Okay, nikamalizia na hii hapa snare yangu. Yeah, sikuwa na mambo mengi. Basi so kwa pamoja ikaenda hivi. And then baada hapo nikaja nikafunga na hii hapa. Hii hapa hii. Hey, okay, so hii hapa nilifanya vipi bwana? Hii hapa nimetumia kitu kimoja kinaitwa Effectrix na kinakaa katika auto, katika hii ilikuwa nimeweka katika master. Hii ndio imefanya ile beat yangu kuweza kufanya ule mchakato pale.
So nikitoa, so inakuwa haina maisha kama ukiweka hii. So unaona kwamba mziki unavyoanguka pale, yani you feel like wow, yani kama ni kwenye stage watu tayari wanalipuka. Ndio maana kwa unapokuwa unatengeneza beat lazima uwe unawaza kesho, yani beat yangu kesho itakuwaje, pale itakuwaje, hapa itakuwaje, ndio kitu ambacho unapaswa sana kuzingatia. So unapiga piga tu, unaendaenda tu, hapana, lazima uwe unajua unataka nini, unafanyaje, unapita wapi. Okay, sasa hapa ndio ilikuwa kwenye chorus yenyewe, tusikize jinsi ambavyo chorus ilienda. Okay, so hii hapa zimeongezeka ni string. Dun, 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 dun. Okay, na hii hapa, so hii inasaidiana katika kuipa majibu hiyo string zangu. Hii nitaipani kidogo. Yeah, kwa sababu string ikibaki peke yake inakuwa na maswali tu na maswali tu. So inakuwa mziki una miss kitu fulani hivi. Ngoja nikuonyeshe. Hapa pia tukawa tumeongeza kaka saxophone. Hichi haka nimeka mix mwenyewe tu, sio kama kando kako hivyo. By the way kana sound hivi kakiwa bila effect zangu. Hii saxophone ni mpya. By the way unaweza kupata kwa Talent. Vitu vizuri vinafanya production yako pia iwe very very clear and very very expensive. You know maniga? Hivyo ndo mambo ambavyo yanaenda. Okay, tuzime hizi effect. Nikiwasha. Okay, so kitu cha kwanza nimetumia RC20. Plugin yangu naipenda sana, yeah, kwa sababu inanipaga vitu ambavyo yes mimi navitaka na ni vizuri. Kama ambavyo unaona hapa nimetumia wobble, distortion kidogo kufanya guitar yangu kuwa na vibe, then space nikaongeza reverb kidogo, magnet hapa and delay kwa mbali kufanya reverb yangu iwe na life, unajua compressor katika kufanya reverb yangu iwe katika ile range nzuri ambayo mimi naitaka. So leo nataka nikuelekeze kitu kimoja. Compressor unatumia sehemu gani katika kumix kinanda? Unajua hii pia ni tatizo. Ni wakati gani wa kutumia compressor katika instrument kama bass, guitar, kinanda, filimbi, chochote kile? Compressor unaitumia pale ambako umepiga kitu na kitu kinalia vizuri, ila kinapambana au kina kelele sana. So ukikishusha kinapunguza vibe, ukikiacha kinakuwa kinaboa, kina kelele. Hapo ndo unatumia compressor, kwa sababu compressor haiendi kupunguza sauti wala kuongeza. Otherwise wewe ndio umefanya hivyo. Inakwenda kufanya kile kinanda kikae katika level nzuri, kwa sababu pale kinakuwa kina kelele. Kwa hiyo ukikishusha kinapungua na ukikipandisha kinakuwa kinazingua zaidi. Kwa hiyo compressor inakwenda kufanya the good level of that instrument kukaa vizuri katika msawazo unaotakiwa. Ngoja nizime compressor alafu niweke kwenye mziki wangu hapo usikie. Nikiwasha, ukishusha hiyo saxophone maana yake inakuwa inapotea kwenye beat, alafu hapo ndio imekaa katika bridge. Sasa na watu inabidi waisikie hapo. Unaanzaje kushusha? Inakuwa ni noma. Hapo ndo ambako compressor inakwenda kufanya kazi yake brother, na nishaelekeza namna gani ya kutumia compressor. Hujaona? Bonyeza link hapo kati utaona video ambayo nimeelekeza namna gani ambavyo unaweza kutumia compressor as professional producer. Let's go. Okay, so upande wa hapa hakuna kingine ambacho kimeongezeka hapa zaidi ya hii bass kidogo ilibadilika hapa. Yeah. Na hii bass hii hamna mambo mengi kwenye bass. Nimeside chain tu isipambane na kiki basi. Nimetumia tu limiter nikaipush kidogo isipambane na kiki yangu. Na baada ya hapo nikatumia parameter EQ2 katika kukata high ya bass ili siimbe. Bass haitakiwi imbe. Yeah.
Nikizima, nikiwasha, ya inatakiwa ililie huko tumboni huko, so tena inaanza kuimba, ikiimba inakuwa noma. Hapa kuna saxophone ambayo tulikuwa tumeongeza, so tusikilize jinsi ambavyo inaenda. Okay, so hapa kuna hii saxophone pamoja na hizi brass. So hizi brass ni kwa ajili ya kuisupport hiyo saxophone ambayo ipo hapo juu. Sikiliza. Okay, so hapa tukaja tukafunga hapa mwishoni kwa mtindo huu hapa, tukabadilisha gitaa. Yeah, yes. Mambo ya kusema piga hivi piga hivi, hapana, unaweza kupiga wewe unavyoweza, lakini kwa sababu unamaliza unaweza kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukapiga hiyo gitaa, au unaweza kutumia piano, aidha unaweza kutumia pad, whatever the case. Just I wanna show you how exactly unaweza kufuatisha hizi njia katika kupata production ambayo imenyoka. So tuangalie intro hapa tulipiga vipi. Yeah, ilikuwa ni tu gitaa basi. Gitaa na hizi kodi basi. Okay, so ndo ambavyo intro yetu ilienda hivi. Hapa kuna hiki hapa. Hichi ndio kitu kipya. Then tulitumia Kontakt na inaitwa hii hapa. Yes, mambo ya Arabic. Lakini hii miziki pia kama una ustazi wako wa madrasa, anaweza kaja kupigia zile string ganuni, anaweza kupigia violin, anaweza kupigia bomba. So ni nzuri sana katika miziki kama hii hapa, inaingia sana. Kwa sababu pia hata hii song mi pia nitakwenda kuipigia hayo ma violin na kila kitu. Okay? Yeah, so nimeanza mimi, lakini baadaye atakapokuja kupiga ustazi kuna baadhi ya vitu nitakwenda kuvifuta. Vitu ni vile vile, just nimevichanganya changanya tu, hakuna kitu kipya zaidi ya hii hapa violin ambayo nimekuelewesha. So tutasikiza beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu mimi nitakuja kuwaka. Let's go.
Sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Kama umejifunza kwa namna moja au nyingine, basi nasema asante sana kwa kuwa muda wangu wa nguvu sana hapa mjini YouTube. Mimi sina cha kuwalipa bana, nawapenda sana na mniombee kwa Mungu nizidi kuwa na afya njema, kwa sababu nitazidi kuwaletea mambo mazuri kila siku. Na kama una shida ya plugins, basi unaweza kuwasiliana na mimi. Kama una shida ya samples, unaweza kuwasiliana na mimi pia. Kama una shida ya vifaa vya studio, unaweza kuwasiliana na mimi pia. Vifaa vipya na vifaa used pia vinapatikana kwangu. Kama una shida vifaa pia vya studio ambavyo vinapatikana nje ya Tanzania, kuanzia Marekani, USA, huko China, pia unaweza kuwasiliana na mimi na kuvipata vifaa vya studio vyako bila ya matatizo yoyote. Lakini pia niko na Academy, Talent Music Academy, ambako watu wengi sana wanajifunza masuala mazima ya production pale. Unaweza kujoin katika academy yangu na kujifunza namna gani ambavyo unaweza kupiga hizi beat kama hivi, unaweza kufanya mixing, unaweza kufanya mastering, mpaka ile time ambako unaweza kujisimamia mwenyewe katika masuala mazima ya production. Hujachelewa, join katika academy yangu sasa ili uweze kujifundisha mambo mengi zaidi ya production. Kama uko nje ya Tanzania, unaweza kufundishwa vile vile kupitia online, kwa sababu huko pia wako wanafunzi ambao wanajifunza mambo mengi sana, nafundisha vizuri pia kupitia darasa la online. Kama upo Tanzania, unaweza kufika katika ofisi zangu ambazo ziko Dar es Salaam pande za Kimara, na kama uko mkoani pia naweza kukufundisha kupitia online. Ila kama unaweza kufika Tanzania, kama unaweza kufika hapa Dar es Salaam pande za Kimara, basi ndiko ambako ofisi zangu zilipo. Njoo nitakufundisha, na baada hapo utakwenda kuwafundisha na wengine, na wewe utakuwa mkali kama walivyo wakali wengine. Mimi sina ziada bana, nasemaga siku zote, mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.